Yeyote ambaye anamwamini Allah tabaraka wa taala na kuiamini siku ya mwisho, basi azungumze mazuri, ajaribu kuudhibiti ulimi wake kabla hajazungumza chochote, akipika mwanzo chafaa hakifai. Kitu ambacho Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na hofu nacho zaidi juu ya umma wake alayhi salatu wassalam, baada ya shirki billahi tabaraka wa taala, ni ulimi. Katika neema kubwa kabisa ambazo Allah tabaraka wa taala amemneemesha nazo mwanadamu baada ya neema ya Uislamu ni neema ya ulimi. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa min ayatihi khalqu as-samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Mola subhanahu wa ta'ala atukumbusha juu ya ni'matul lisan. Je, sikumjaalia huyu mwanadamu macho mawili, wa lisanan wa shafatain, na ulimi na midomo miwili. Katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kuumbwa mbingu na ardhi na kutofautiana ndimi, lugha na rangi zenu. Fabikulli suhula ayuha al-ikhwan tatahaddath wa tatakallam, kwa kila usahali unazungumza, unamkhutubia mwenzako, waamiliana na wengine kupitia ulimi wako. Tataamal ma'a al-akharin bihadhihi an-ni'ma, ni'mati al-lisan. Hebu takhayal ndugu yangu Muislam, kam kalimatan nataqta biha al-yawm au ams au mundhu usbu'. Umekaa chini ukajiuliza, toka ulipoingiliwa ni asubuhi leo mpaka sasa hivi umezungumza mangapi? Jana mpaka leo, Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa ya leo, kam takallamta min alkalam? Fa ni'matu lisan ayuha alikhwan kaghairiha min an-ni'am qad tustakhdamu fi alkhair wa qad tustakhdamu fi ash-sharr wal iyadhu billah. Neema ya ulimi ndugu zangu katika iman ni kama neema nyinginezo. Yaweza neema hii ikatumika mahali pa kheri ikaleta natija nzuri, au ikatumika mahali pa shari natija ikawa ni mbaya. Taamal ila ahwali nnas ma'a ni'mati lisan. Hebu tupelelezeni ndugu zangu katika iman hali za watu katika hii neema ya ulimi. Dhaka yaqra'u alquran, utamkuta mmoja asoma Qur'ani, walharfu bihasana walhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhif wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Huyu asoma Qur'ani, yule atoa muhadhara, lakini kuna mwingine yualliqu ala mubarah, atoa remarks zake na comments zake kwenye mpira, kwenye mechi. Wadhaka yughanni, na yule muislamu mwingine apiga mziki, aimba. Hadha yad'u an-nasa ila alkhairi walbirr wadhaka yad'uuhum ila ash-sharr walfitna. Hadha yuslihu baina an-nas wadhaka yamshi bin-namimati wal-ifsadi baina an-nas. Huyu asuluhisha baina ya watu kupitia ulimi, lakini kuna yule mwingine ambaye afitinisha na afisidisha watu kupitia ulimi wake mbaya. Fa ni'matu lisan ayuha al-ikhwan qad tustakhdamu fi al-khair kama annaha qad tustakhdamu fi ash-sharr wal iyadhu billah. Kitu ambacho Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na hofu nacho zaidi juu ya umma wake alayhi salatu wasalam baada ya shirki billahi tabaraka wa taala ni ulimi. Walidhalika yaqul Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi Walhadithu mukharrajun fi sahihi at-Tirmidhi annahu qala qultu ya Rasul Allah ma akhwafu ma takhafu alayhi, ya Rasul Allah, ni kitu gani ambacho wakihofia zaidi kwangu mimi? Fa akhadha an-nabiy alayhi salatu wasalam bilisani nafsihi, Mtume akaushika ulimi wake mwenyewe alayhi salatu wasalam. Thumma qala li Sufyan ath-Thaqafi hadha, akikusudia ulimi ndio kitu kiungo ambacho Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na hofu nacho zaidi. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam fi hadithin sahih kauzungumzia uhakika na uhalisia wa Muislamu bihifdhi lisanihi, kwa kuhifadhi hiyo ulimi wake. Faqala alayhi salatu wasalam, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kihakika, almuslimu alkamil aljami' li khisal alislam, Muislamu aliyekamilika Uislamu wake kwa kukamilika maadili ya Kiislamu kwake ni yule ambaye Waislamu wenziwe watasalimika naye na ulimi wake na mkono wake. Falmuslimu alhaqiqi kamilu alislam huwa alladhi yaslamu almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Wa aktharu khataya ibni adama fi lisanihi, wingi wa makosa ya mwanadamu ndugu zangu katika iman ni kutokamana na ulimi. Walidhalika jaa min hadithi Shaqiq anna Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu labba ala Safa, alipokuwa katika ibada ya nusuk, yuko juu ya jabali la Safa, huku aleta talbia labbaik Allahumma labbaik. Mara mwida aonekana akiukhutubia ulimi, akiuambia ulimi, ya lisan qul khairan taghnam waskut taslam min qabli an tandam. Ewe ulimi, anaukhutubia ulimi Abdullah ibn Mas'ud, ewe ulimi zungumza mazuri, natija itakuwa ni mzuri. Zungumza mazuri utafaidika, na nyamaza utasalimika kabla hujafikiwa ni majuto. Basi wenzake waliokuwa pamoja na yeye walimuuliza, ya Aba Abdurrahman, hadha shay'un taquluhu am sami'tahu min an-nabiy alayhi salatu wassalam, hili ni jambo walizungumza wewe ama umelisikia? Qala Abdullah, bal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna akthara khataya bani adama fi lisani, hakika si lingine wingi wa makosa ya wanadamu ni kutokamana na ulimi. Walidhalika ayuha ikhwan, hakuna siku ambayo mwanadamu atapambazukiwa illa wa hadhihi al-a'dha'u kulluha tukaffiru al-lisan, illa wa hadhihi al-a'dha' ay tudhallil wa takhdha' lil-lisan. Hakuna siku ambayo mwanadamu aingiliwa ni asubuhi ila viungo vyake vyote vinanyenyekea kwenye ulimi. Fataqulu hadhihi al-a'dha lil-lisan ittaqillaha fina fa innama nahnu bik, ewe ulimi mche Allah tabaraka wa taala kwetu sisi. Viungo vyazungumza na kiungo hiki ulimi. Walhadithu hasan, viungo hivi vinauambia ulimi ittaqillaha fina, kuwa na hofu ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi. Fa innama nahnu bik, ay fa innana majziyun bithawabi waliqab bima tatakallamu bih, sisi twalipa mazuri au twalipwa mabaya kwa kile unachokizungumza wewe. Fa innama nahnu bik fa in istaqamta istaqamna wa in awajajta awajajna. Zamani wewe ulimi utakapolingana ukawa huzungumzi illa mazuri illa kheri, ulimi ukawa umejiweka mbali na kusengenya na kufitinisha na urongo na uzushi, Basi fa in istaqamta istaqamna, zamani wewe ulimi ukilingana kwenye njia ya sawa na sisi viungo ni tabaun lak, lakini wakati utakapopondoka na ukapinda na ukaacha njia ya sawa, ukawa kila unachokifikiria wakizungumza kizuri kibaya, fa in awajajta awajajna, wakati utakapopinda na sisi pia tutapinda. Walidhalika ya ikhwan, Mtume alayhi salatu wassalam siku moja, walhadithu hasan, anaulizwa alayhi salatu wassalam an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, faqala alayhi salatu wassalam taqwa Allah wa husnul khuluq. Kitu ambacho chawaingiza sana watu peponi ni uchaji Mungu na kuwa na maadili mazuri, tabia njema. Akaulizwa Rasulullah alayhi salatu wassalam an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna an-nar, qala alayhi salatu wassalam alfamu walfarj. Kama Allahu sami'in. Kitu ambacho chawaingiza sana watu motoni ni ulimi, kinywa, walfarj na uchi. Walidhalik man dhamina li rasulillahi alayhi salatu wassalam lisanahu faqad dhamina lahu sidna an-nabi alayhi salatu wassalam lahu aljanna. Yule ambaye atamdhaminia Rasulullah alayhi salatu wassalam ulimi wake, Mtume alayhi salatu wassalam, mtu huyo amemdhaminia pepo. Faqad warada fi sahihain anna an-nabiy alayhi salatu wassalam qala man yadhman li ma baina lahayayhi wa ma baina rijlaihi adhman lahu aljanna, yule ambaye atanidhaminia mie kilichoko baina ya taya zake mbili na miguu yake, ulimi na uchi, adhman lahu aljanna, nitamdhaminia mtu huyo pepo. Hii ni hukumu ya Rasulullah alayhi salatu wasalam, mtume ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Siku moja Muadh ibn Jabal, a'lamu hadhihi al-ummati bil halal wal haram, alipata fursa kuwa na Rasulullah alayhi salatu wasalam katika vita vya Tabuk. Akasema nikapata fursa ya kuwa karibu na Rasulullah alayhi salatu wasalam, nikamuuliza swala hili. والحديث في صحيح الترمذي بسند الحسن: يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. Hii fursa aipata Muadh ibn Jabal. Leo ni mimi na wewe tungelimuuliza nini Rasulullah alayhi salatu wassalam? Angalieni hamu ya masahaba, kisha tupime na hamu zetu sisi ambao tumeibeba hii dunia na twaipapatikia. Leo ni mimi na wewe tupata fursa hii, tumuuliza nini Rasulullah alayhi salatu wassalam? Muadh ibn Jabal amuuliza Rasulullah alayhi salatu wassalam na kumwambia, nipashe habari ya Rasulullah, jambo ambalo nikilifanya itakuwa ni sababu ya mie kuingia peponi na kuwekwa mbali na moto. Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia Muadh ibn Jabal, laqad sa'alta an adhim wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi, hakika umeuliza jambo zito, lakini ni lepesi kwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala atamsahilishia. Mtume alayhi salatu wassalam, wal hadithu tawil, akamtajia nguzo za Uislamu, akamtajia baadhi za sha'airuddin. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Muadh, ala ukhbiruka bira'si al-amr wa amudihi wa dhirwati sanamihi? Qala Muadh, bala ya Rasul Allah. Mtume anamwambia Muadh, sikupashi habari ewe Muadh juu ya kichwa cha jambo lote na nguzo yake na kilele chake. Muadh amwambia, kwa nini niambie ya Rasul Allah? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, kichwa cha jambo ni Uislamu na nguzo yake ni sala na kilele chake ni aljihadu fi sabilillah. Thumma qala an-nabiy alayhi salatu wasalam li Muadh, ya Muadh, ala ukhbiruka bimilaki dhalika kullih, ay bima yatimmu bihi wa yakmul, sikuelezi ambacho kitatimia kwacho, yani itakuwa ndio sababu ya kumiliki yote hayo ya nyuma. Akamwambia, bala ya Rasulullah. Fa akhadha an-nabiy alayhi salatu wassalam bilisanihi faqala lahu kuffa alayka hadha. Mtume akaushika ulimi wake akamwambia Muadh ibn Jabal, kuffa alayka hadha, umiliki ulimi wako, udhibiti, uzuie.
Muadh ibn Jabal akashangaa akamwambia, ya Rasulullah, inna la muakhadhuna bima natakallamu bih, kwani sisi tutapatilizwa kwa tunachokizungumza? Mtume akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, akuomboleze, akukose wewe mama yako. Haya ni maneno ambayo yalikijiri katika ndimi za Waarabu, hayakusudiwi maapizo. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, hakuna ambacho kitawatupa watu katika moto wakawa ni wenye kudidimia kwa nyuso zao au pua zao, ila ni kwa sababu ya natija na mavuno ya ndimi zao. Fal amru jiddu khatir ayuha al-ikhwan. Walidhalika an-nabiy alayhi salatu wasalam fi hadithin sahih anatuambia, inna al-abda la yatakallamu bil kalima min sakhati Allah la yulqi laha balan yahwi biha fi nari jahannam wal iyadhu billah. Huenda mtu akazungumza kilma. Leo ni wangapi ambao watakaa maskani watazungumza ya kuyazungumza katika porojo ili wenzao tu wafurahi, lakini azungumza kilma kutokana na hasira za Allah tabaraka wa taala, kilma kile hata hakitii maanani. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia yahwi biha fi jahannam, aporomoka kwa kilma kile katika moto. Ulimi hatari yake ni kubwa sana ya ikhwan. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam aulizwa kuhusu yule mwanamke ambaye kwamba tasumu nahar wa taqumu al-layl, mwanamke huyu ibada zake anafunga mchana na anasimama usiku. Masahaba wamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, lakini mtu huyu, mwanamke huyu, tuudhi jiranaha bilisaniha, anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Namna gani utauhifadhi ulimi wako? Baada ya kuona hatari ya ulimi, baada ya kuona uzito wa ulimi katika sheria, namna gani utaweza kuuhifadhi ulimi wako? Wadhalika bijumlatin min al-umur, min tilkum al-umur bituli as-samt. Moja katika njia za kuuhifadhi ulimi wako na kuudhibiti na kuumiliki ni kurefusha kinyamazo. Usiwe ni mwingi wa kuzungumza yasiyostahiki kuzungumzwa. Tulu samt, kunyamaza sana, kurefusha kinyamazo. Na Mtume alayhi salatu wassalam katupa mafunzo haya kama warada fi sahihain, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yeyote ambaye anamwamini Allah tabaraka wa taala na kuiamini siku ya mwisho, basi azungumze mazuri. Ikiwa hana mazuri ya kuyazungumza, basi audhibiti ulimi wake, anyamaze. Na ndiyo maana Sufyan au Ath-Thawri rahimahullahu ta'ala anatuambia tulu samt miftahu al-ibada, miftahu al-ibada, yani funguo za ibada ni kule kunyamaza sana. Na hivi ndivyo walivyokuwa salafuna salih ayu al-ikhwan. Siku moja Umar ibn Qais rahimahullahu ta'ala anasema kuna bwana mmoja marra bi Luqman al-Hakim wan nasu mujtami'una hawla. Kuna bwana mmoja alipambana na Luqman al-Hakim ambaye wanaviona wametofautiana, alikuwa ni nabii au alikuwa ni rajulun salih, lakini Luqman al-Hakim madhkur fi sura samaha Allah tabaraka wa taala bismihi, suratu Luqman. Wannasu mujtami'una hawla, watu wamemzunguka watalaki kutoka kwake ilmu na hikma. Huyu bwana akimwangalia Luqman al-Hakim anamjua, akamwambia alasta abda bani fulan, wewe si mtumwa wa watu fulani? Qala bala. Kwa nini? Alasta kunta alladhi tar'a fi jabali kaza wa kaza, wewe hukuwa ukiwachunga mifugo wanyama wako na mifugo yako katika jabali sehemu fulani na sehemu fulani? Akamwambia bala. Akamwambia malladhi balagha bika ma ara, ni kitu gani kilichokufikisha wewe ninachokiona kwako wewe, watu wamekuzunguka watalaki kutoka kwako? Akamwambia sababu mbili. Sababu alawwal bisidqi alhadith, kwa ukweli wa mazungumzo. Bisidqi alhadith, Hakutoki katika kinywa changu ila ukweli, sijajaribiwa urongo. Bisidqi alhadith wa tuli sukuti amma la ya'nini, na kunyamaza sana kwa kisichonihusu. Ndiyo Mtume akatwambia, min husni islami almar tarkuhu ma la ya'nih, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kisichomuhusu. Shekhe, kitu hakikuhusu, una tabia ya kutoa komenti zako katika kile unachokiona. Leo katika mitandao, pengine mtu mmoja na mitandao 7, basi katika kile anachokiona kilichopeperushwa pale ataka kutoa neno lake. Wallahi, ambaye azungumza katika kila kitu kinachofaa kisichofaa, huyo anateleza sana. Lakini salafu na salih walikidhibiti ndimi zao. Artatu ibn al-Mundhir, huyu bwana anasema, taallama rajulun as-samt 40 sana bihasatin yad'uha fi famihi la yanzi'uha illa 'inda ta'amin au sharab au dhikrin au naum. Hivi ndivyo walivyokuwa watangulia wetu wema. Yani mtu amejifunza kunyamaza 40 sana, umri wa mwanadamu. Amejifunza kwa kufanya nini? Kwa kuchukua kijiwe na kukiweka kwenye kinywa chake, ajaribu kuudhibiti ulimi wake kabla hajazungumza chochote, akipika mwanzo chafaa hakifai. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantahi. Basi si katika kutenda tu, hata katika kuzungumza. Angalia hichi kilma ninachotaka kukitoa kitaleta natija gani? Natija nzuri kizungumze, wa ila kizuie. Huyu bwana alikiweka kijiwe kwenye kinywa chake, hakitoi ila katika hali hizi nne zilizoishiriwa: wakati wa kula, wakati wa kunywa, na wakati wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati wa kulala. Walidhalika qala Abu al-Atahiya, in kana yu'jibuka as-sukut fa innahu qad kana yu'jibu qablaka al-akhyara, wa la in nadimta ala sukutika marratan falaqad nadimta ala al-kalami mirara, inna as-sukuta salamatun wa la rubbama zara'a al-kalamu adawatan wa dirara. Al-amr athani, jambo la pili ambalo ni sababu ya kuhifadhi ulimi wako, tadhakkar jayidan akhi al-mubarak annaka mas'ul. Kumbuka kwa wewe utakwenda kuulizwa. Kumbuka kwa huu ulimi, yauma al-ardhi ala Allah sayashhadu lak am alayk. Ulimi utakuwa ni shahidi mzuri kwako au ulimi utakuwa ni shahidi mbaya kwako. Ma yalfidhu min qawl illa ladayhi raqibun atid. Hudhurisha hili. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Na watu siku hiyo, ayuha alikhwan, watakapoona vitabu vya matendo yao, fa innahum yaqulun, watashangaa, watakuwa wakijiuliza nafsi zao, yani hivi vitabu havikubakisha chochote, hata yale maneno ya kikawaida ya kufurahishana tulokuwa tukiyazungumza kwenye maskani zetu, pia vitabu vimedhibiti haya. Ya wailatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Al-amr thalith, jambo la tatu ayuha ikhwan, ni kuzoezesha ulimi wako alkalam at-tayyib. Eka nidhamu, jifunze, jizoezeshe kutamka mazuri. Mtume alayhi salatu wasalam fi sahihain anatuambia alkalimatu at-tayyibatu sadaqa, kilma kizuri ni sadaqa. Kuwa na uzoefu, jibidiishe, jifundishe kutamka mazuri. Ikiwa huna mazuri ya kuyazungumza na kuyatamka, basi hebu udhibiti ulimi wako. Tukifahamu kuwa yule ikhwan, Mtume alayhi salatu wasalam anatubainishia kuwa katika sababu za Muislamu kupata zile ad-darajat al-ulya fil janna ni kuudhibiti huu ulimi. Mtume alayhi salatu wasalam kama saha anhu qal inna fil jannati ghurafan yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha.
Huko peponi Allah tabaraka wa taala tujalie katika hao, kuna vyumba ambavyo viko transparent, ghuraf shafafa, vimeundwa, wallahu ya'lamu haqiqataha, vimeumbwa imma na almasi au ni zujaj au ni yakut wama ila dhalik, lakini vyumba hivi nje yake yaonekana kwa ndani yake na ndani yake yaonekana kwa nje yake. Abu Malik al-Ash'ari akamuuliza ya Rasulullah alayhi salatu wassalam, liman hiya ya Rasulullah, vyumba hivi ni vya kina nani? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, liman ataba al-kalam wa at'ama at-ta'am wa bata qa'iman wan-nasu niyam. Vitu vitatu, watu sampuli tatu. Liman ataba al-kalam, ni yule ambaye atayafanya mazuri maneno yake, ni yule ambaye kabla kuyazungumza mazungumzo ayafikiria mazuri ndiyo huyazungumza. Wa at'ama at-ta'am, akawa ana tabia ya kulisha na kufadhili watu, kisha akawa ni mwenye kukesha usiku fil hali watu wamelala. Kadhalika katika jumla ya sababu ni saa zote kuwa na ta'widh, kama kana Rasulullah alayhi salatu wassalam. Mtume alikuwa katika uongozo wake, uongofu wake na mwongozo wake, alikijilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na shari ya ulimi. Fakana min
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.